Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibbatu alkiram, njooni kwa muda usiokuwa mrefu tuitembeleeni Alquranul Karim kwa nyoyo zetu, tumwangalieni Allahu subhanahu wa ta'ala jinsi anavyozungumza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akimwambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdihi wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhusishia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa illa aya hii inanihusu mimi na wewe kama wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia nini lakini mtume wake sallallahu alayhi wasallam? Anamwambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namtegemee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba aliye hai, Mola ambaye kwamba hafi subhanahu wa ta'ala. Yanakuja maagizo mengine akiambiwa wasabbih bihamdi, na umtukuze Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake zilizo mzuri mzuri, jalla jalaluhu, subhana subhana subhana. Kisha asema Allahu subhanahu wa ta'ala kututanabahisha mimi na wewe ambao wenye kumkosea mara kwa mara, wenye kujificha hapa na pale, tukawa ni wenye kumuasi Mola wetu subhanahu wa ta'ala kwa udhaifu wetu wa kiubinadamu, tukaona kwamba kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui. Allah asema kunitanabahisha mimi na wewe, wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira, na yatosha kwa yeye Subhanahu wa Ta'ala anao habari kwa zile dhambi ambazo kwamba wanazozitenda waja wake. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Baada ya kulifahamu hili ya kuwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anao habari kwa kila dogo na kila kubwa ambalo kwamba tulilomkosea Subhanahu wa Ta'ala kwenye kiza cha usiku ama kwenye sehemu ambayo kwamba hakuna jicho lolote linalotuona isipokuwa jicho lake Subhanahu wa Ta'ala. Ni uzuri ulioje wallahi, tukawa ni wenye kumkimbilia Subhanahu wa Ta'ala, tukatangaza tauba na tukarekebisha makosa ambayo kwamba tulimkosea Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tusijenge alaka mzuri na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa ni wenye kumpenda Subhanahu wa Ta'ala, tukamtakasia ibada zake peke yake, tukawa ni wenye kumkimbilia katika shida zetu, tukamkusudia yeye Subhanahu wa Ta'ala peke yake, bali tukawa ni wenye kumkimbilia na kumrudia yeye Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba msamaha kwa kila teleza zetu ambazo kwamba tunazoteleza, tukawa ni wenye kumkosea kiudhaifu wa kiubinadamu. Hii wallahi ni uzuri ulioje tu tutamfahamu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sifa mzuri ambayo kwamba aliyopambika nayo, na hatimaye sifa hizo ziwe zitatuzalishia mimi na wewe upendo wake Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka ma arafnaka haqqa ma'rifatik, umetakasika ewe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kweli wallahi hatujakutambua haki ya kukutambua ewe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Uhibbuka rabbi qawlan wa amala.